Salama, ingawa hapo ulipo nadhani nakatika, sikupati sawasawa.
Haunipati vizuri Mbarikiwa?
Ndio, karibu pengine nikusikize, ingawa inakata kidogo.
Basi nitakupigia mimi mwenyewe kama mtandao sio vizuri.
Karibu tu hapa nakusikia.
Unanisikia vizuri?
Yeah,
Unaongea na
ndio,
ya kutoka ofisi ya Rais Dodoma.
Tahadhari, simu hii ambayo tutaweka mazungumzo yake hapa mbele, tumejaribu kuondoa jina la aliyepiga, lakini pia hatutaweka wazi namba ya aliyepiga kwa awamu hii au kwa sasa, ingawa vyote tunavyo. Lakini jambo la pili ni kwamba ni vyema ujue namba hiyo ni inapatikana mpaka sasa, mpaka na rekodi klipu hii kwa baada ya masaa mengi, hiyo namba bado inapatikana. Lakini jambo la tatu ni kwamba pana mambo ya kujiuliza mengi sana hapo, pana mambo mengi ya kujiuliza hapo sana. Ni kwamba ni kweli tuna simu ambazo huwa tuna za wale vijana vibaka watuma kwenye namba hii, wana umaarufu huo, wana utapeli wa aina nyingi, lakini kuna vitu vya kujiuliza kama hawa ni vibaka. Mara nyingi tunachojua vibaka wa aina ile wanapotumia namba fulani hupotea. Anyway, sasa hivi kwa sababu pengine wamesuka vizuri mahusiano, huwa wanaweza akawepo muda mrefu. Nakumbuka siku moja ametapeli vijana wangu kwenye Mpesa hapo, baadaye wakaanza wakawa wanapatikana tu, wanapatikana, wanasema wajinga sana nyie, pumbavu sana, mnawezaje kuwa rahisi hivyo? Kwa sababu huenda wameweka mahusiano vizuri kwamba uende wapi. Anyway, lakini maswali ambayo utaenda kujiuliza pamoja na mimi ni kwamba kwa nini sijatoa taarifa polisi ya mapema? Jibu la mapema hapa ni kwamba kulingana na nitakayoongea hapa utafahamu, au simu hiyo utakapoisikiliza utafahamu kwamba inawezekana usalama wangu kutoka nilipo mpaka kwenda kituo cha polisi ukawa ni mdogo. Kwa hiyo tunaanza kwanza kupiga kelele. Polisi nadhani pia ni kazi yao kwamba wakiona mtu anapiga kelele kwamba ninaumizwa, niko kwenye hatari, naamini pia ni kazi ya polisi kukimbia mahali penye kelele hizo na kumpa usaidizi, ulinzi mtu huyo, ili ikiwezekana ama wamsikilize. Ingawa kwa sura kama hii nimeshawahi pewa kesi ya kusambaza taarifa za uongo, lakini wakati mwingine pia ujasiri wa kuenda polisi kwa haraka sana au mkubwa, kwa sababu nadhani Mungu ameruhusu. Hakuna kesi nimewahi kushtaki polisi ilifanyiwa kazi zaidi. Moja iligeuzwa ikawa mimi ndo ninakosa kwa sababu nimepiga kelele ya kuumizwa kabla sijaona polisi. Lakini ya pili, kuna kijana alinitishia kuniua. Nilipotoa taarifa hiyo, tunaelekea mwaka kama miezi. Amen.
ndio.
Habari ya huko Mbeya?
Mungu mwema.
Unaendelea vizuri Mbeya?
Tupo kiasi.
Nitakutumia barua yako
Ndio,
Ya wito na mama.
Ndio.
Mama alikuwa amekuita Dodoma.
Okay.
Mimi leo Mbarikiwa,
Nimekupata.
pamoja na misukosuko yote, lakini tunakupa pole, lakini mama amekuita.
Okay, mwambie nashukuru sana. Barua mnatuma kwa njia gani?
Ngoja atanipa maelekezo, sio muda mrefu, sababu kwanza cha kwanza nilikuwa nakutafuta nikupate kwanza,
Ndio. Okay, asante.
lakini wito wako ni mzuri tu, hauna shida.
Asante sana.
Mungu ni mwema.
Amen.
Haya, asante. Nitakupigia sio muda mrefu.
Okay, sawa. Okay, karibu.
Asante, nimekurudia tena Mbarikiwa. Sisi tuko Dar es Salaam,
Ndio.
tulikuwa kwenye mkutano ule kama uliona wa marais wale
Naam.
ambao tulimaliza jana.
Naam.
Mungu ni mwema, tumemaliza jana salama, wengine wameshaondoka, wengine bado,
Naam.
lakini tuko Dar es Salaam. Habari ya Mbeya huko,
Mungu mwema.
naendelea vizuri.
Kiasi.
Sasa mama akakuita, unielewa?
Naam.
Akakuita mama pamoja na madongo ameyasikia, na wewe umepata kashikashi, lakini tunakupa pole sana, elewa?
Naam.
Pole pole na aliyokutokea, lakini ni mama ndio maana akakuita vizuri tu, umenielewa?
Naam.
Lakini hakuna jambo baya, ni jambo zuri tu ambalo mtaongea na mama, maana at least kwamba yeye mwenyewe ndio aliyokuita, umenielewa Mbariki?
Naam. Naam.
Kwa hiyo utakuja mtaongea naye mama vizuri sana kama rafiki, manake nchi inaenda kwenye uchaguzi.
Ndio.
Mama anaogopa mkimpiga madongo sana isikie kazi hiyo vizuri, lakini vile vile na tunakupa pole aliyokukuta, sababu umepata kashikashi, lakini Mungu ni mwema, umetoka salama. Pole sana,
Asante.
pole mno.
Asante sana.
Kwa hiyo sasa at least kwamba mama akasema tuko bado tuko Dar es Salaam, amesema kwamba kama unakuja uje tu mara moja Dar es Salaam, utaongea naye mama, wala hakuna shida, yeye mwenyewe kakuita. Unielewa vizuri.
Hiyo ni lini na kwa
Sasa hapa Mbeya, Mbeya nako mbali, lakini sasa hivi mabasi yanatembea usiku muda wote.
haina shida, mimi nina gari tu, naweza kuja na gari yangu.
Unaweza kudrive uje hapa kesho asubuhi, mchana ambao kweupe, umenielewa vizuri? Na sisi asubuhi mapema sana tutakuwa na kikao pale Serena Hoteli. Ukifika tu pale nipigie simu, kwa sababu wito ninao mimi, umenielewa?
Okay, na confirmation yoyote na hiyo barua ya wito iko wapi na
Na hawezi mama kukuandikia barua bwana, umenielewa? Ndio maana nimekupigia mimi, na mimi nakueleza kwamba kesho asubuhi, yaani ukiondoka leo, ina maana ufike Dar es Salaam upumzike, asubuhi njoo Serena Hoteli, tuna kikao mapema, tutaonana na mimi, alafu then at least kwamba utakuingiza kwa mama, utaongea naye, utaondoka. Hakuna kitu cha kificho. Ndio maana nakueleza utanikuta hotelini moja kwa moja.
Okay, lakini sasa
Umenielewa? Ndio,
hofu iliyopo ni kwamba sasa hivi pana simu nyingi sana, anaweza kukupigia mtu wa aina yoyote na ukaingia chaka,
ndio, ndio, ndio,
yaani ukapata matatizo ya hapa na pale.
ndio.
Nataka confirmation yoyote aidha kwa mkuu wa mkoa, yani aidha Juma Omela na namba yake, walau mpigie, anipigie, au mimi ni baada awe kumpigia unjulishe nimempigia, Niongee naye anihakikishie kwamba wewe ni
Sasa Mbarikiwa, kwanza ngoja nikukatishe tu kabla hujanani. Umenielewa? Umenielewa? Mimi ndo niliyokupigia simu, na kama utakuwa labda na kuwa na wasiwasi ya aina yoyote ile, umenielewa?
Ndiyo, nakuelewa.
Sisi tutakachofanya tutatuma, sisi tuna watu wa usalama hapa, umenielewa? Tutaangalia mtu mwenye heshima akupigie simu, uende pale ujihakikishe ndio uje.
Ya hiyo.
Umenielewa vizuri? Lakini ukianza kama we Mbarikiwa unapopiga madongo hapo, unapotupi mtu yote ajue kabisa Mbarikiwa kaitwa na rais, kaitwa na rais. Sasa inakuwa kwanza hapa kwenye magazeti tutachafua mtandao. Umenielewa vizuri?
No.
Sijui umenielewa vizuri. Mama alikuwa anataka kuongea na wewe kama mtoto wake. Sijui umenielewa vizuri. Na sasa hivi tunaenda kwenye uchaguzi.
Hiyo sina
Sasa kama unakuwa na wasiwasi, mimi nimekueleza, wala hata usiwe na wasiwasi yoyote. Kuna mtu mkubwa tutampa namba.
Okay.
Umenielewa?
Ndio.
Atakupigia simu, utaenda nyumbani kwake, utajidhihirisha, maana utakuja. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa. Basi nadhani fanya
Sisi tuna viongozi wengi, sio mpaka tutumie mkuu wa mkoa. Sisi hatupendi matangazo kama hayo. Umeitwa na mama kwa heshima, inatakiwa uje umsikilize kwa heshima, anaongea nini, inadhani unamaliza unarudi. Ila kwa insurance yako nitakuthibitishia tu, kwa sababu tuna watu wengi hapo Mbeya.
Sawa.
Tutamtuma mtu atakupigia, utaenda nyumbani kwake, atakuthibitishia, utakuja na ubaki tena.
Sawa, bila shida.
Hamna shida yote, umenielewa?
Sawa.
Nitawapa namba tu, ngoja kidogo, sawa.
Sita na huku mbele bado wanafanya uchunguzi. Ujumbe wa alivyotishia nilikabidhi, lakini wanafanya uchunguzi. Jambo la tatu katika majibu hayo, vyema ujue kwamba ili kuconfirm simu hii, kwa sababu inajiamini sana, naamini kuhusisha ofisi ya rais ni kitu hatari sana, ni kitu kikubwa sana, kitu cha juu sana. Utaona kwenye mazungumzo humo nimejaribu kusema anyway, nataka insurance ya usalama sasa, na natoka hapa kuja kuonana na rais, usalama wangu utakuwaje? Pengine naomba mpigie mkuu wa mkoa nipigie. Lakini utaona majibu humo ndani. Nje na hapo ni mwenyewe nilifanya jitihada ambazo nitakuonyesha hapa kujulisha moja ya chombo chenye mamlaka ama mtu mwenye mamlaka ya kufuatilia vitu kama hivi, na kama rais anahusishwa kwa sura kama hiyo, kwa kumpa jina kabisa la mhusika, mtu huyo hakutoa jibu lolote. Na katika uchunguzi wangu wa hapa na pale nikaja kufahamu hiyo sio simu fulani hivi, hii sio simu fulani ya kibaka, nikakuta ni simu imeshawahi kwenda kwenye watu wa aina fulani, shai kwenda kwa watu wa aina fulani kwa sura hiyo. Sasa tajiuliza pamoja na mimi, kwa nini mwenye mamlaka hii hajatoa mrejesho wowote kwa kitu cha dharura kama hicho, na hasa wakati huu ambapo nasemekana kwamba mamlaka hazihusiki kufanya vitendo vya utekaji na mauaji. Kitu kama hiki, kwa nini mamlaka zisikitumie kujisafisha kwamba yes, tumepata pa kuanzia, simu kama hii tumeifuatilia, tumeishia hapa, ama na vitu kadha wa kadha.
Simu hii inanikumbusha machungu makubwa sana, kwa sababu unaposikia taarifa kama hii Alafu unakuta ni mtu asiyejulikana, inaniuma sana. Tukio lililonikuta 2022 bado wanawaza wangefanya mengine zaidi. Ningesihi sana. Niko kwenye nchi yangu, nahitaji amani katika nchi yangu, sihitaji kulialia kama nipo kwenye nchi ya wengine. Nimepewa kibali cha kupiga kelele, Isaya 58 mstari wa kwanza. Maisha yangu yote yataishia hapo.